Nikukaribishe katika tetesi za soka hapa la Bongo. Leo nimekuja kivingine na tetesi za soka la Bongo. Tetesi za soka la Bongo hapa na kujuza juu ya kile kinachoendelea katika taarifa mbalimbali, tukizungumzia baadhi ya nyota ambao uhamisho upo. Kumbuka bado tupo katika dirisha la usajili, kwa hivyo bila shaka usijali kabisa. Hizi ni tetesi za uhakika ambazo nimezikusanya kutoka katika vyanzo mbalimbali. Basi tuanze na Yusuf Kagoma na Yanga. Swala lao sio la kurudishiana pesa, bali Yanga wanadai Kagoma amesaini nao mkataba nao wameshalipa, klabu ya Fountain Gate wameilipa ada ya uhamisho. Kwa hivyo kesi iliyopo TFF inahusu double signing, yaani inaonekana Kagoma amesaini timu mbili, kasaini Simba na Yanga kwa mujibu wa madai kama ilivyoripotiwa swala hili pia hapo nyuma. Klabu ya Wakiso Giants ya Uganda imenasa saini ya beki Shaibu Mtita kwa mkopo wa msimu mmoja kutoka kwa mabingwa wa Tanzania Young Africans. Mtita msimu uliopita alikuwa timu ya vijana Young Africans. Wydad Casablanca imeshaandaa mpango wa kumsajili kiungo wa Young Africans Stephen Aziz Ki baada ya msimu huu kuisha, na mpango huo umechorwa vizuri kabisa na Rulani Mokwena ameuchora vizuri kabisa. Katika msimu wa mwaka 2025 2026 basi wanamhitaji na wameweza kupanga mipango mizuri kuweza kumchukua. Mipango imeanzia sasa hivi. Azam FC wapo kwenye mazungumzo ya kuinasa saini ya mshambuliaji Mushid Ali Kika kutoka Al Merrikh kama kocha mpya wa fitness. Tayari ameshakwisha kutua katika timu hiyo na tayari ameshakwisha kutambulishwa rasmi. Simba imeliweka jina la winga machachari wa klabu ya Hafia Ali Hassan Kamara. Scout wa Simba bado wanaendelea kumtazama na iwapo watavutiwa kiwango chake basi atatua Msimbazi. Winga mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi Elvis Kamsoba pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Pia Simba inazidi kuongoza katika upande wa kutafuta wachezaji wengine. Nyota wengine wanaohusishwa ni pamoja na Mabululu raia wa Angola, ni miongoni mwa mastaa ambao wanatajwa na Simba. Mwingine anatajwa na Simba bana ni Leonel Ateba, pia miongoni mwa nyota ambaye anatajwa na Simba. Mwingine nyota anayetajwa na Simba katika hiki kinyang'anyiro katika upande wa kuweza kutafuta mchezaji ambaye ataweza kufika hapa ni pamoja na Fiston Mayele ambaye pia klabu ya Simba imeuzilizia uwezekano wa kuweza kumpata. Kiungo mkabaji wa Azam FC Sospeter Bajana alikosekana uwanjani tangu mwezi Mei 2024 kufuatia majeraha ambayo alipelekea kufanyiwa upasuaji huko Afrika Kusini. Kwa sasa anaendelea vyema na ameanza mazoezi mepesi kuendelea kujiweka sawa ili pale atakapokuwa sawa basi aweze kurejea kuipambania Azam. Basi kwa sasa basi mshambuliaji George Mpole amejiunga na klabu ya Pamba Jiji ya Mwanza baada ya kuachana na FC Lupopo ya Kongo, amerejea ligi kuu. Bana Ken Gold ya Mbeya imethibitisha kuinasa saini ya George Sangija ambaye amejiunga nao baada ya kuachana na Geita Gold ya Geita huko. Sangija aliwahi kutumika Mbeya City, KMC na Mbao FC kwa nyakati tofauti. Hamadi Majimengi amejiunga na klabu ya Singida Black Stars ya Singida baada ya kuachana na Namungo FC ya Lindi. Majimengi aliwahi pia kuitumikia Coastal Union ya Tanga na kujiunga na Namungo. Mchezaji Memo Pila amejiunga na Mbeya City akitokea Mbeya Kwanza kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mchezaji Faraja Mazoea amejiunga na Mbeya City akitokea Cosmopolitan. Frederick Magata amerejea kwenye timu yake ya Mtibwa Sugar. Msimu uliopita Magata alikuwa Mbeya ya Kwanza kwa mkopo. Bana, hizi ni tetesi za soka hapa barani katika bara letu la Tanzania. Hili ni bara bana. Hili ni bara kwa sababu linajumuisha Zanzibar pamoja na Tanzania. Basi kama kawaida naitwa Jepson Paul na hii ni Jepson Paul TV. Bila shaka tuko poa kabisa, tuko vyema. Kama bado hujasubscribe, subscribe kusudi mambo yaweze kwenda poa shwari kabisa.